Nisaidie kueleza umma kwamba wasiaminishwe kwamba kuna ombwe la kiutendaji, kwa hiyo wakabaki njia panda kwamba hakuna njia ya kufikia suluhu au kupata ufumbuzi wa haya makando kando mnayoona yanajitokeza katika duru la siasa. Nilitaka tu muelewe kitu kimoja muhimu sana sana ambacho katika harakati na jitihada zenu za kufikisha ujumbe ambao msajili leo kawaiteni kuambia, mnatakiwa mueleze umma kwamba katika njia yoyote ile kwenye taifa lolote lile, kama kuna kuwa sintofahamu, njia stahiki ya busara na ya amani ni mazungumzo. Ninaamini kwamba mtawaeleza wananchi na umma kwa ujumla kwamba ustaarabu na uungwana pale mnapokuwa na sintofahamu ni kukaa pamoja na kuzijadili hizo sintofahamu ili kupata ufumbuzi. Kwa namna moja au nyingine, ni kama nawasihi sasa, hapo nitatumia lugha ya usajili kwamba kama mlezi wa vyama vya siasa, nawasihi wadau wale wote wenye mipango ya maandamano, mikutano na kadhalika, wangesubiri kwanza tuzungumze. Ninaamini katika jitihada za kuzungumza hatutakwama kupata ufumbuzi unaostahili au unaotegemewa na wananchi walio wengi. Vivyo hivyo, nataka kutumia fursa hii. Najua kumekuwa na jitihada mbalimbali, wanasema wazungu wanasema initiatives, makundi mbalimbali yamejitahidi au yanaendelea kujitahidi kujaribu kutafuta muafaka wa swala hili. Binafsi niseme nawashukuru kwa jitihada zao, lakini pia katika kujaribu kuangalia utawala bora ni pamoja na kuheshimu taratibu zilizopo, ni kujaribu kuheshimu miundombinu iliyopo. Ndio maana kwa kauli yangu nataka kusema hatujaishiwa njia au options za kulimaliza swala hili kwa mwafaka ambao unatarajiwa na Watanzania walio wengi. Sasa nimekuja makusudi kuwaombeni, maana mtu anasema kulikuwa na haja gani ya kutuita, si angetoa tu matangazo. Nilitaka kuweka msisitizo wa swala hili kwamba Baraza la Vyama vya Siasa lipo kwa ajili na liko makini kwa ajili ya masuala haya, na tumetoa uzito wa kipekee kwamba safari hii Baraza la Vyama vya Siasa litakaa siku mbili mfululizo. Kwanza kutakuwa na kamati ya uongozi itakayokaa tarehe 26 kuweka uratibu mzuri wa shughuli zitakazofanyika kwenye Baraza la Vyama vya Siasa. Baraza la Vyama vya Siasa litakaa tarehe 29 na tarehe 30. Sasa mtu anaweza akasema haiwezi kusaidia, Baraza la Vyama vya Siasa kisheria ina wajumbe wanaoeleweka. Ndio maana kikao hiki kitakuwa ni kikao maalum cha Baraza la Vyama vya Siasa. Tutapata kualika wageni ambao tunahisi watakuwa na mchango mkubwa katika masuala mazima yaliyojitokeza na yanayoleta sintofahamu. Kwa hiyo ninaomba muaminishe wananchi kwamba utaratibu huu wa kukaa kwa ajili ya mazungumzo ndio njia pekee ya kunusuru taifa letu lisiwe mfano wa mambo ya ajabu kwamba tumeshindwa kuelewana, tumeshindwa kuendesha siasa zetu za kistaarabu, tumeresult kwenye taratibu ambazo fursa tunayo na hatukuitumia. Mimi naomba tuitumie fursa ya kuliamini Baraza la Vyama vya Siasa kwamba litaifanya hii kazi na wananchi wasiwe na sababu ya kuwa na wasiwasi yoyote.